Maneno ya Kelvin kwamba Rehema angerudi kesho yalibaki yakizunguka kichwani mwa Aisha muda wote ule. Alijikuta akipoteza kabisa furaha aliyokuwa nayo dakika chache zilizopita. Mikono yake ilisimama juu ya meza ya jikoni huku akimtazama Kelvin kwa macho yaliyojaa mawazo. Kesho? Aliuliza tena taratibu kana kwamba hakutaka kuamini. Kelvin akatikisa kichwa. Ndiyo, amenipigia muda mfupi uliopita. Ukimya mzito ukatawala jikoni. Kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi, wote wawili walionekana kupoteza maneno. Aisha alishusha pumzi ndefu kisha akaendelea kukata mboga kimya kimya, lakini akili yake haikuwa tena kwenye mapishi. Moyo wake ulianza kujaa hofu kubwa sana. Itakuwaje Rehema akirudi? Tutakuwa tunaangaliana vipi? Na kama akigundua kitu? Maswali hayo yalikuwa yakimuumiza kichwani. Kelvin alimsogelea karibu kidogo kisha akasema kwa sauti ya chini. Aisha, usianze kuogopa. Aisha alicheka kwa huzuni kidogo. Ni rahisi kusema hivyo, lakini hali siyo rahisi. Kelvin hakujibu haraka. Alionekana naye pia kuwa na mawazo mengi. Baada ya dakika chache alisema, mimi sitaki uumie. Aisha alimwangalia haraka. Lakini tayari haya yote yanaumiza Kelvin. Maneno yale yalifanya wote wawili kunyamaza tena. Wakati huo huo, mlango wa nje ulifunguliwa na Jayden akaingia ndani akiwa na furaha kubwa. Mamdogo, nimepata alama nzuri kwenye test, alisema kwa sauti ya furaha huku akionyesha karatasi yake. Aisha alijilazimisha kutabasamu haraka ili kuficha hali aliyokuwa nayo. Hongera mwanangu. Jayden akamkumbatia kwa furaha. Kelvin naye alitabasamu na kumpongeza mtoto wake. Kwa muda mfupi, hali ndani ya nyumba ilibadilika na kuwa ya kawaida tena. Walikaa mezani kula chakula cha jioni huku Jayden akiendelea kusimulia mambo ya shule. Lakini kila mara macho ya Aisha na Kelvin yalipokutana, wote walikuwa wakikumbuka jambo lile lile. Rehema anarudi kesho. Baada ya chakula, Jayden alienda chumbani kwake kusoma kwa muda mfupi. Aisha alianza kuosha vyombo huku akiwa kimya sana. Kelvin aliingia jikoni na kusimama pembeni yake. Aisha, Tutakuwa makini. Aisha aligeuka kumtazama. Unafikiri hilo litatosha? Kelvin hakupata jibu la haraka. Kwa kweli hata yeye mwenyewe hakuwa hajui nini kingetokea baada ya Rehema kurudi. Usiku huo Aisha aliingia chumbani kwake mapema kuliko kawaida. Alijifunika shuka huku akitazama dari la chumba chake kwa mawazo mengi. Alikumbuka jinsi dada yake alivyokuwa akimpenda na kumwamini. Kumbukumbu hizo zilimfanya macho yake kujaa machozi kidogo. Kwa mara ya kwanza alianza kuhisi hatia kubwa moyoni. Lakini pamoja na hatia hiyo, bado hakufanikiwa kuiondoa hisia aliyokuwa nayo kwa Kelvin. Asubuhi iliyofuata nyumba ilikuwa bize mapema. Kelvin aliwahi kutoka kwenda kazini kidogo ili kuwahi kumpokea Rehema uwanja wa ndege jioni. Aisha alibaki nyumbani kwa muda mfupi akijiandaa kwenda kazini. Alikuwa mbele ya kioo akijaribu kujipanga, lakini uso wake ulionyesha wazi kuwa alikuwa na mawazo mengi. Simu yake ikaingia ujumbe kutoka kwa Kelvin. Usijali sana, tutakuwa sawa. Aisha aliutazama ujumbe huo kwa muda mrefu kabla hajajibu. Sawa, lakini moyoni hakukuwa na utulivu wowote. Siku hiyo kazini ilionekana ndefu kuliko kawaida. Mara kwa mara alijikuta akiangalia saa. Mpaka jioni ilipofika, moyo wake ulitayari umejaa presha. Aliporudi nyumbani, alisimama kwanza nje ya geti akivuta pumzi ndefu kabla hajaingia. Aliposukuma mlango wa ndani na kuingia selehuni, aliwakuta Kelvin na Rehema tayari wamekaa pamoja kwenye kochi wakicheka. Rehema alipomwona Aisha, alisimama haraka kwa furaha kubwa. Aisha! Aisha alijikuta akitabasamu na kumkumbatia dada yake kwa nguvu, huku moyo wake ukipiga kasi isiyo ya kawaida. Kwa upande mwingine, Kelvin alikuwa amekaa kimya akiwatazama. Na hapo ndipo Aisha aligundua jambo moja gumu sana.
Kuanzia siku hiyo, kuficha siri yao kungekuwa kazi ngumu zaidi kuliko walivyohisi.